Wenyeji wa eneo la Magina katika wadi ya Kakrao, kaunti ndogo ya Suna Mashariki, wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama eneo hilo. Wahalifu walio na silaha wamekuwa wakiwashambulia wakazi hao na kuwapora. Hata hivyo, maafisa wa usalama wamenasa washukiwa wanne na kutoa wito kwa wakazi kushirikiana na polisi kukabiliana na utovu huo. Baadhi ya waathiriwa wa mashambulizi hayo ni Sol Okoth ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi na Stephen Odoyo ambao walishambuliwa Januari-21 mwaka huu wakitoka kwenye kesha ya matanga.
We received two casualties, assault cases. That was on 21st at night. We managed the patient in as much they were critical, and one of them already has been discharged, and the next casualty is yet to be discharged anytime soon.
Saa 6:30 tuliweza kuvamiwa na vijana ambao walikuwa wamebeba mapanga na harakati hiyo pia walikuwa wamebeba torch. These are just guys within the area who have just decided that in our way we won't work hard, but only to be waiting until the late hours of the night, attacking people.
Tulikuwa watu watatu tukienda nyumbani. Kufika kwa mlango nikaona vijana wawili wamesimama. Mmoja akaniambia tu, leo hao watu wanatuua. Akanimulika na tochi. Alafu kushtukia tu hivi wakanipiga na fimbo kwa kichwa. Alafu wakanikata mkono. Panga ya pili ilikuwa inakuja kwa tumbo, nika dive nikakimbia.
Kila baada ya dakika 10 kuna mgonjwa anayehitaji damu, lakini wengi wao hukosa kupata damu hiyo kutokana na uhaba uliopo. Hivyo basi, Wakenya wamehimizwa kujitokeza kutoa damu, kuimarisha hifadhi ya damu na kupunguza uhaba wa damu hospitalini. Akitoa wito huo, mtaalam wa maabara Robert Ndieka aliyekuwa katika kaunti ya Busia aliwahimiza wakazi kujitokeza kutoa damu wakati wa kampeni inayoendelea kaunti hiyo. Aidha, aliwahimiza wakazi kupuuza habari potovu kuhusu shughuli ya utoaji damu.
Kuna manufaa kwa kutoa damu, si peke yake kwa mwenye anapatiwa damu. Kwa hivyo nahimiza wakazi wa Busia wakipata nafasi watembelee kituo chetu cha kutoa damu hapa katika hospitali ya rufaa ya Busia.
Kwa sasa tukiongea, kuna wagonjwa wako kwa theater, kuna wagonjwa wanazaa, wakishindikana kwa kuzaa lazima waendelee wapelekwe wapi? Theater. Watahitaji nini? Damu. Kwa hivyo tunajaribu kuhimiza watu wengi watokezee vile mkuu wetu amesema.
Neta nitoe.